Mpendwa na rafiki yetu, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo, tukikutakia amani ya Kristo na baraka za Mwenyezi Mungu ziendelee kukua pamoja na wewe. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekubali kujiunga nasi kwa kujiabone kwenye kipindi hiki Nuru ya Maisha. Kweli Mungu akubariki. Tunajua unatupenda sana na hauachi kutufuata kila leo unapopata kipindi kipya. Mungu akubariki kabisa. Haya ni maneno ya Mungu ambayo tunayaleta kwenu makusudi yapate kutuonya, kutuhimiza na kutuelekeza katika njia na safari ya kwenda mbinguni. Kila leo ninazoea kukwambia mimi ni Mama Nathalie Nsimire, niko mwinjilisti wa kanisa la Sayuni Kadutu. Niko mama wa watoto wengi na mume mmoja. Namna hii acha nimsalimu baba yangu mchungaji Willy Bahati. Mahali kote unatufuata baba, pamoja na jamaa lote, ninakutakia amani ya Kristo na baraka za Mungu ziendelee kukua pamoja na wewe. Kando kando yako unakuwa na wazee ambao ni wanahusika husika na kukusaidia kwa kazi. Vile vile tunawasalimu wote watumishi wa kanisa la Sayuni pamoja na masantre zake. Baba yetu Dwaye Samuel Kabunga, Mungu akubariki sana kwa nguvu na bidii ambayo hauachi kuifanya kila leo kwa huduma za Mungu. Bwana aendelee kukutia nguvu na akuwezeshe katika yote. Kilicho kikubwa tunakusihi Mungu akuongezee wingi wa siku. Aksanti sana. Tunasema vile vile ndugu yetu mwenye mwanahuduma labda za injili na mambo mengine na nyimbo kaza wa kaza, Mungu akubariki. Na kabla hatujaingia kwenye kipindi cha leo, tunaamini umezipokea zile salamu zetu, lakini acha tuseme shukrani kwa Mungu kwa kutupatia muda huu tena kwa pamoja. Pamoja na mimi tujiunge ili tumuombe Mungu wa milele. Baba yetu uliye juu mbinguni, uishie na kutawala juu ya kila kitu. Tunasema aksanti kwa neema ya leo, aksanti kwa ulinzi, aksanti kwa ukingo, aksanti kwa muda huu tena ambao umetupatia. Na tunaleta tena hiki kipindi kwa mikono yako pamoja na rafiki yetu ambaye anatufuata kwa mbali kama vile kwa karibu. Tunamwombea neema yako, umkubali na kutukubali sisi pia. Roho wako Mtakatifu akitawale hiki kipindi mahali kote kinaingia, na neno lako lipenye na kuwaokoa walio wengi. Katika jina la Yesu Kristo tunakuachia majira haya mwenyewe upate kuyakubali. Katika jina la Kristo Mwokozi wetu Yesu, amen. Rafiki yetu tunasema Mungu akubariki tena, na tunajua tumeomba kwa pamoja. Tutakwambia utachukua kalamu yako, utachukua na buku lako makusudi uwe unaandika mahali pale tunasoma. Na tulikuwa kwa pamoja, tulisema juu ya habari ya uvumilivu ambao tunahitajika tuwe nao wote watu wa Mungu. Na leo tutaenda kwa nafasi nyingine. Tutakwambia tujue habari ya kurudi kwa Yesu. Habari ya kurudi kwa Yesu Mwokozi wetu, ambayo watakatifu tunaingoja kwa hamu sana. Unajua mahali hapa tunakaa siko kwetu. Hata kama ungekaa na starehe ukajiambia una heri, hapana. Bado haujakuwa na heri. Kuna heri nyingi, kuna heri nzuri na kubwa zaidi kuliko hii ambayo labda mwanadamu anaweza kuitazamia. Tukwambie kwamba kilicho na mwanzo kinabidi kiwe na mwisho. Na tukwambie kama dunia hii iko siku itakuwa na mwisho wake. Na watakatifu wale ambao walijitakasa wakafua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo watamuona. Na wale ambao hawakujitakasa basi haitakuwa furaha kwao, bali itakuwa ni kilio na kusaga meno. Ndiyo maana neno la Mungu haliachi kuja kwako kabla hajarudia Kristo. Haliji makusudi tu likufurahishi, hapana. Linakuja ili likuelekeze, linakuja ili likuonyeshe kwamba hapa tuliko ni nafasi tunapita tu, na inabidi pale mahali tunaenda tuende namna hii. Ndio shabaha kubwa ya neno la Mungu. Neno linatuambia tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ni kweli na amina. Ni kweli na amina. Tunapoutafuta ufalme wa Mungu, tunautafuta sana. Mengine tunayoyapata, watoto, manyumba na magari na mengine, tutaisema ni zawadi tu Mungu ametupatia. Sababu anajua kama tuna haja ya kula, tuna haja ya kuvaa, tuna haja pia ya kuishi na amani. Kama tungeliambia Mungu nchi yetu haiendi, tupe amani, ni sababu ni Ni Mungu ametaka atupatie. Lakini acha tukwambie kwamba kuna amani iliyo amani ya zaidi. Mungu anajua kama tunahitaji kukaa hapa katika amani. Anajua kwamba tunahitaji kukaa kabla hajatuhamisha, kabla hajatuvuna, anajua haja ya mioyo yetu. Lakini acha tukwambie, haya tunayoyadai hapa, mavazi na mengine yote tunayoyadai hapa kwa Mungu, yasingelikuzuia ama kunizuia kujua kwamba kuna mahali nitayaishi na kuyapata yaliyo mengi zaidi kuliko haya. Hii ambayo tunaiona amani ndogo tu, sio amani. Kuna mahali hatutalia. Tutasoma kwenye kitabu cha neno la Mungu. Tulikwambia uchukue kalamu yako, uchukue makusudi utaandika. Kitabu cha Ufunuo, sura yake ya 22 mstari wa 12, na vile vile kitabu cha Ufunuo sura 3 mstari wa 11. Lakini tutasoma sana kitabu kile cha waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro tutasoma zaidi sana pale makusudi uelewe. Waraka wa pili wa Petro sura yake ya 3 tutasoma zaidi pale makusudi upate kuelewa kinachoendelea kwa habari ya kurudi kwa Yesu Kristo. Ni siku ambayo neno linatuambia shangilieni wakati ule ukombozi unakuja. Hata kama walio wengi wanaichukua kwa woga, wanaogopa. Lakini acha tukwambie, kama tungelijua yule ambaye anasafiri kwamba ndege ile ambayo itamchukua imekuwa tayari na kila kitu amekifanya, amecheki na kila kitu kiko sawa, anakaa kwenye nafasi ya kungojea tu akaitwa ili aingie kwenye ndege. Hana uoga sababu anajua kama nimemaliza kila kitu. Ndio maana maisha ya Ukristo ni kuangalia kila dakika. Tusome katika jina la Yesu Kristo, waraka wa pili wa Petro sura yake ya 3. Tutajaribu kusoma maneno marefu pale. Biblia neno la Mungu inatuambia hivi: wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu nafsi, naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, kwa kutukumbusha, mpate kukumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwamba neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na ziaka zao watu wenye kuziaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo mababu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuweko mbingu tangu zamani, na nchi pia zimefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasio mcha Mungu. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengi wanavyokuzani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikie ile toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambao katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi, mtatazamia mbingu mpya, nchi mpya, ambavyo haki yakaa ndani yake. Ni neno la Bwana. Tumekwambia tutaongea juu ya habari ya kurudia kwa Yesu, na ni ahadi, ahadi ya kurudi, ni ahadi, ni neno Mungu ameliongea. Tumepewa ahadi kwamba atazaliwa Mwokozi Kristo Masia, na imetimia, na alizaliwa. Na ahadi hii nayo iko ya kwamba iko siku dunia itanyamaza kimya na kila kitu kilichomo. Bwana atafanya jinsi anavyotaka mwenyewe, kama unavyosikia maneno ya Mungu inatuambia. Natuambia kila kitu kitateketea. Tumekuambia hapa tunapokaa, tumepewa tukae hapa, Mungu ametuumba tukae hapa, lakini pia anatuandalia mahali pengine pazuri kuliko hapa mahali unapopaona. Na kama ungelipatazama dunia ungelifikiria ni pazuri. Sitakwambia kama ni pazuri mimi. Unapotazama mabarabara mazuri, unapotazama nyumba zizuri, unapotazama watu wazuri, unapotazama kila kitu na kuendelea kwa dunia na kila kitu na teknolojia na mwanadamu anavyojaribu kujifanyia uheri na ustarehe, acha tutakwambia kwamba haya yote ni ya kupita. Atarudi siku moja Mwokozi wetu, na hata kuja kufanya maneno mawili. Sababu hapa nina makusudi ya kusema kwamba kwenye dunia hii nina makusudi ya kusema kwamba ni chumba cha mtihani. Ni chumba cha mtihani, ni kama vile mwanafunzi anapofunzwa jambo anahitajika wakati fulani akae kwenye chumba cha mtihani. Hapa dunia nakuaga na paita mimi ni nafasi ya mtihani. Inabidi wale walioshinda atakaporudi Yesu aje kuwachukua na kuwapa taji na kuwapa tuzo kwa ajili ya ile ambayo wamefanya. Lakini waraka huu inatuambia hivi, pamoja na kungoja Yesu na miaka inavyoenda inavyoenda inavyoenda, ukiangalia huu waraka wa Petro uliandikwa kwa miaka 62, 64 nyuma ya Yesu kuzaliwa. Habari ya kurudi kwake Kristo imeendelea inatangazwa na mpaka sasa inatangazwa, na walio wengi wamechoka, na walio wengi wameichukua kawaida, na walio wengi wameziaki, kama vile unavyosikia Petro anavyoongea hapa. Wengi wameziaki, wengi wamesema, kani leo hiyo mlianzaga kutuambia habari za kurudia kwake Mwokozi? Tangu zamani babu zetu tumesikia hizi habari kwamba ameenda lakini atarudi. Mbona sasa harudi na dunia inakaa hali ile ile? Nyakati zile waliongea dunia inakaa hali ile ile, na wakati huu wataongea mengine, wataongea mengine. Mungu atusaidie sana. Dunia inakaa hali ile ile, kama ni vita tunaviona, kama ni njaa tuko tunaiona, na hizi zote ni dalili za kurudia kwake kama alivyoongea Kristo. Yako mengi tuko tunayakutana, eti dunia inakaa ile ile, watu wanaanza kufanya ziaka, wanasema ni kama vile hakuagi, ni kama vile haja hata kujaga, ni kama vile ameisha kuja.
Na wengine wameongea na wamefundisha maneno mengi kuhusu haya, na imani za wengine zimepovushwa. Wengine wameingia ndani ya hiki kitabu, wamegeuza maneno ya Mungu, wakajikamatia wenyewe kulingana na tamaa zao wenyewe. Acha tukwambie, yule ajaye bado kitambo anakuja, na yuko mlangoni anakuja. Kitabu cha Ufunuo kinaongea, naja upesi kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake jinsi ilivyo. Hata kama ungelijiambia kwamba anakawia, ajapo kawia kama vile unatazamia. Napenda hii habari naongea, mjue kwamba mbele za Mungu miaka 1000 ni kama siku moja, na siku moja ni kama miaka 1000. Yaani hesabu za Mungu sio hesabu zetu. Unaweza kujiambia kwamba nakawia, sababu naiona labda karne na karne zimepita, unajiambia anakawia. Lakini acha tukwambie, Biblia inakwambia hivi, miaka 1000 ile ambayo unaweza kujiambia kani leo ile tumeanzaga kuambiwa, kani leo ile, na wengine wametabiri na kusema mengi kwa ajili ya kurudia kwake Kristo, na wengine wamejitengea miaka kusema atarudi mwaka fulani, na wengine wamejitengea siku. Acha tukwambie, hesabu za binadamu sizo hesabu za Mungu. Miaka 1000 ni kama siku moja mbele za Mungu. Ile ambayo wewe uko na hesabu nasema imepita mila, imepita 2 mila, imepita 3 mila, imepita, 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 ile yote unajiambia. Acha tukwambie kwamba hiyo yote ni hesabu zako za kibinadamu, lakini kuna hesabu ya Mungu. Kinachokuhitajika kwako na kwangu ni kukesha kumngoja, maana kufumba na kufumbua, Biblia inatuambia atakuja kama mwivi, atakuja kama mwivi. Na anatuambia hakuna yule ajuae siku wala saa ambayo atakuja mwana wa Adamu. Lakini kimoja kenye wewe na mimi tunahitajika kuangalia, tukwambie horloge yetu, pandule yetu ambayo tunahitaji kuenda na iangalia, busole yetu, makusudi tujue tuendako, makusudi tujue tutokako, ni dalili, dalili ambazo tunaziishi, dalili ambazo ziko zinafanyika katika dunia, ni alama ya ujio wake, ni alama ya kukwambia kwamba yuko mlangoni anakuja. Makusudi yako unahitajika, wajibu wako unahitajika kukaa ukikesha, ukijua kwamba kwa wakati nisiyozani anakuja Kristo Mwokozi. Na anakuja sio kwa kufanya ziaka na binadamu. Unajua wakati alikuja, alizaliwa kama binadamu, amekaa ndani ya tumbo miezi 9, akakomaa kama mtoto, akaendelea akaendelea. Alikuwa mtulivu na mnyenyekevu na alinyenyekea na kila kitu alichokipitia. Hii yote ilikuwa ni makusudi nini? Mwanadamu aifikie ile uheri wa kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Neno linatuambia kwamba Bwana hakawii sababu inahitajika akawii. Hapana. Anasema anavumilia. Anavumilia ili kila mmoja wetu aifikie ile toba. Anavumilia ili ule ambaye bado angali katika dhambi, angali katika makosa, ule bado hajatubu na kuacha njia zake mbaya, apate neema ya kuingia katika ule ufalme wa mbinguni. Ndio maana ananyamaza kimya. Usifikirie kwamba hataki kuja. Anataka kuja, lakini anapoiona ile kazi ya msalaba anakutazama bado ungali katika zinaa, anakutazama bado ungali katika njia za uasherati na ushirikina na uchawi na mambo mengine. Anakutazama bado haujabadilika, haujaziacha njia zako mbaya. Anakutazama ungali na asili za kibinadamu, bado haujaingia katika asili za waenda mbingu. Anakutazama ungali na zile zile tabia za zamani. Umeingia kanisani lakini bado ungali mtu wa asili zile za zamani, haujageuka. Anasema uvumilia ili kila mmoja wetu aifikie ile toba. Anatuonyesha kutuambia kwamba dunia za mbele zimepita, zimeharibika na kugarikishwa kwa maji. Anatuambia hii iliyoko sasa nayo imewekwa hakiba kwa moto. Ni neno la Bwana, rafiki yangu. Wakati mwingine tunaongea, tunasema Mungu ni mwenye rehema. Ndiyo, ni mwenye rehema.
Ni mwenye rehema wakati bado angali kwa kiti cha neema, wakati bado angali anaita watu waje watubu. Ndio muda huu ambao bado angali na rehema. Lakini wakati atasimama na kuingia kwenye kiti cha hukumu, acha tukwambie, neema itakuwa imeisha. Neema ya wewe kufanya dhambi na kurudia kutubu na ukasamehewa ukaumbwa upya itakuwa imeisha. Itakuwa ni etapi ingine, etapi ya hukumu, etapi ya jugement, etape ya kuonyesha kila mtu kwa kadiri alivyotembea. Ana muda wake anautazama, ana muda wake anautazama. Inabidi wakati fulani haya yote ambayo uko nafikiria kwamba dunia ni kwetu, tutaishi hapa, tutakula hapa, tumepewa nafasi hii tukae ndio, lakini inabidi iko siku aje aangalie namna wanadamu walivyotembea kulingana na kazi ya msalaba ambayo ameifanya. Si kwa bure ameziacha mbingu za utukufu, si kwa bure ameshuka duniani akajifanya kuwa si kitu. Si kwa bure amekuja kuimwaga damu yake tuunganishe na Mungu. Acha tukwambie, damu ya Yesu ni njia itupasayo kuipitia ili siku moja tuingie katika ule ufalme wa mbinguni. Unapoikubali ile kazi ya msalaba na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapona. Iko siku rafiki yetu, iko siku ambayo atakwambia, tazama yote niliyofanya kwa ajili yako. Dunia zilizopita zikagharikishwa kwa maji, ule wakati wa Nuhu. Nuhu amefanya kazi za kutahadharisha watu na kuwaonyesha kwamba itanyesha mvua ambayo sio mvua ya kawaida, mje muingie kwenye chombo. Alifanya miaka 120 anaambia watu habari ya mvua itanyesha, na watu walizihaki, watu walizihaki, watu walizihaki. Mungu atusaidie. Ni kama leo tu tunaambiana kwamba inakuja siku ya hukumu, siku ambayo dunia na kila kitu. Yesu atusaidie. Tuko tunaambiana hapa inakuja wakati ambao siku ya hukumu iko, rafiki yetu. Unaweza ukafanya dhambi, ukacheza na dhambi, ukazikula, ukazivaa, ukalala ndani ya dhambi. Acha tukwambie, siku inakuja ambayo siku ambayo inakuwa siku ya huzuni sana. Tukiambiwa kwamba dunia na kila kitu kilichomo kitakunja kunjwa kama karatasi na kutupwa kwenye moto mkubwa. Unaichukua kawaida, unafikiri tunacheza, ukaambia watu achana na hii, tembea kwenye njia hii. Acha tukwambie, hata kama ungeliingia kanisani na ukajiambia kwamba mimi hali yangu hii sitaki siwezi kuweza, nitakuwa naingia na niko na nina ile hali tu, na unajitafutia maandiko humu humu ndani ambayo unajiambia kwamba hii siyo dhambi, usingelipotea. Kuingia mbinguni ni kufanya nguvu, kuingia mbinguni ni kujikana. Neema hii ambayo tumeipata mimi na wewe, neema hii ambayo tumeipata kumjua Kristo, tusingeliipoteza. Inabidi tuifanyizie kazi kila siku. Achana kufatana na habari za ziaka, habari za watu ambao wanachukua kurudia kwa Yesu kama ni michezo. Yuko mlangoni anakuja. Wanasema amekawia. Hajakawia, ni hesabu zako zile mwanadamu. Hajakawia, lakini anatulia ili wote tuifikie ile toba. Anatulia ili ule ambaye bado angali katika njia chafu ageuke. Lakini je, kama usipogeuka unataka nini basi? Imetabiriwa atakuja, na yeye mwenyewe anasema ninaenda lakini nitarudia. Anatuambia heri wale wafuao mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, wale ambao wanajitakasa kila siku. Sijui unafanya nini rafiki yangu, sijui. Lakini Petro anaongea anasema, wapenzi, ninataka nilamshe, ninataka niamshe nia zenu na dhamiri zenu, mupate kujua kwamba ile siku ya hukumu bado iko. Yaani tusikae katika kupumbazika, tusikae katika distraction kusema hii inatosha. Yale ambayo uko unakutana, acha tukwambie kwamba ina mwisho wake. Wale ambao walilala jana wamefariki, na wale ambao watalala leo, na wale ambao watalala kesho, Wanaenda mara moja kwenye mahali ambako wanahitajika kwenda. Ikiwa walitembea vizuri katika neno la Mungu, wataingia mahali pa uheri. Na ikiwa hawakutembea vizuri katika kumwamini Kristo na Mwokozi, haya basi, ya kwao imekwisha. Ya kwao imekwisha. Hakuna tena kurudia kumwambia Mungu nisamehe. Lakini mimi na wewe bado tungali katika pumzi, tunahitajika kucheki maisha yetu kila siku. Tunahitajika tusiingie katika mfumo wa wanadamu na dunia jinsi inavyokwenda leo. Tutakaa tukiangalia. Angalia jinsi alivyoongea kwa ule mstari wa 4. Anasema na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Kuna watu leo wanasaidia wengine kutokuendelea kutafuta Mungu. Usifikiri haya maneno yaliandikwa zile karne, na hata sasa wako wengi wanaambia watu, kani leo ile mlianzaga kutuambia habari ya kurudia kwa Yesu. Na wengine wamesema ameshagarudia, na wengine wamesema hatarudiaka, na wengine wanasema ukishakufa hiyo ndiyo siku yako ya mwisho. Mungu atusaidie sana. Anasema maana wamefumba macho wasiione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani. Angalia watu hawa ambao wako wanafanya ziaka juu ya kurudia kwa Yesu. Wanafanya ziaka, wanafumba macho. Si kwamba hawajui, wanajua, lakini wanafumba macho wasione kama kulikuwaka mbingu zenye zilikuwaka, zenye ziligarikishwaka. Aseme zilikuweko mbingu tangu zamani na nchi pia zimefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Wamefanya kama vile hawaone. Mungu atusaidie sana. Tunakujaribu kukuamsha dhamiri na kukwambia kama tembea kwenye dunia hii, fanya kila kitu, lakini jua kama iko siku inakuja. Sikiliza maneno ya Mungu, kesha sana. Mwimbaji anatuambia usimfuate kila aitai. Hizi ni nyakati ngumu ambazo shetani amefanya mbinu kabisa. Amejipenyeza ndani ya makanisa, akajipenyeza ndani ya watu ambao uliwaamini kuwa wana msimamo, lakini shetani amewaingiza, amewageuza ndimi zao. Wengine wameifanya ziaka. Wakati mwingine tunashangaa tunaposikia wanaongea, wanasema sio muda wa kuenda, sio muda wa kuenda. Acha tukwambie, muda wa kuenda sio unaujua. Muda wa kuenda mwenye nao anaujua, na yeye ni Mwenyezi Mungu. Angalisho wakati unapoongea na muda wa kuenda. Kaa ukifanya huduma ngazi zote zile Mungu amekuweka, ila ukae ukitafakari kusema akirudi, sababu unajua kwamba atarudi. Akirudi, je, atanikuta niko hali gani? Atusaidie Yesu. Hata kuja sababu bado, ama hata acha kuja sababu bado ungali kijana, wala hata kuja sababu amekuwa mzee. Atakuja kwa wakati wowote ule atakaotaka mwenyewe, na kila mtu atamkutana katika hali yake gisi alivyo. Hata acha kuja sababu bado ungali katika nyumba za kupanga. Acha tukwambie, atakuja, atakutana bado wapangai wangaliko. Hata acha kuja sababu vijana bado wako, sababu wengine wanasema tukuache rafiki yetu, tuko tunakwambia tu Yesu anakuja. Yesu yuko anakuja. Acha kufanya ziaka, Yesu yuko anakuja. Waliotutangulia na wale ambao wanafuata, neno la Bwana linasema kila siku, yuko mlangoni anakuja. Yuko mlangoni anakuja, na atalipa kila mtu sawa sawa na kazi yake jinsi ilivyo. Tutaomba Mungu. Ukae usome haya maandiko vizuri. Uliza akili yako, je, inamungoja? Inamungoja. Usishangae anakuja kuhukumu. Wakati wa kwanza alikuja kuokoa, lakini kwa sasa anakuja kuhukumu. Sababu ametupatia mature. Tutamkamata kama vile tumkamate kama profesa mkubwa, mwalimu mkubwa. Ametupa maneno yake, ndiyo masomo yetu. Ametuacha kwenye chumba cha mtihani, Anakuja kuangalia kila mwanafunzi amefanya nini kulingana na maneno aliyoyaacha na yafundisha. Mungu akubariki. Unahitaji Roho Mtakatifu akae ndani ya maisha yako, akunehemishe kumngoja na kujifunza vizuri haya masomo ambayo tumeachiwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jifunze nayo vizuri, uyashike, usiendane na wale wenye ziaka. Roho Mtakatifu akupatie neema ya kuyashika, ayatafsiri ndani yako kila siku. Na bado ungali katika dhambi, unahitaji kusamehewa, unahitaji kujiunganisha na wale ambao wanaenda mbinguni, unahitaji kutubu dhambi na kuziacha. Utaomba Mungu pamoja na mimi ili Bwana aendelee, ama ili Bwana akushike. Wa milele Kristo Mwokozi unayekaa juu ya mbingu na nchi, tunaamini ahadi ile ya kurudia kwako ambayo neno lako linatuambia kwamba uko siku unakuja. Tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu asipunguke juu ya mioyo yetu, juu ya watakatifu wako waliokucha na kukuamini. Roho wako akae ndani yetu, atukengeushe makusudi tujue namna tutakavyotembea ili tusikukose. Ila tazama pia huyu ndugu yetu ambaye anahitaji msamaha wa dhambi, anahitaji kujiunga na wale ambao wanaenda mbinguni. Anaiona ile siku ambayo inakuja kama moto, hata stahimili sababu anakuwa katika dhambi. Mungu mrehemu na mtakase kwa yote ile ambayo amekiri rehema, rehema zako ziwe juu yake kwa jina la Yesu Kristo, amen. Fanya hatua, ujiunge na kanisa lililo karibu na wewe, makusudi ujiorozeshe katikati ya waenda mbingu, ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Mungu akubariki. Amen.